Kama tungeamua kuchafua waliotuchafua, kama tungeamua kuleta ama kufanya mabaya kwa yale ambayo wenzetu walitufanyia, nchi hii isingekuwa hapa leo. Sisi Chadema tumeamua kuwa na nguvu kubwa na nia njema na kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Tumewasamehe wote waliotuumiza. Ndiyo maana leo sisi tuliamua, mwenyekiti amekaa gerezani miezi 8, ametoka siku hiyo hiyo, anaitwa gaidi. Hawa kina Fred Kiwelu, wakili wake huyu, alikuwa anampelekea mwenyekiti magazeti kila siku asubuhi gerezani pale Ukonga. Ametoka amekwenda Ikulu moja kwa moja, alituhumiwa kwamba ni gaidi, lakini tukamwambia mwenyekiti, kwa sababu Chadema ni mpango wa Mungu, kwa sababu Chadema tuna nia njema na Tanzania, tuwasamehe wote waliotuumiza, kwa sababu Mungu atatulipa kile tunachostahili. Leo mikutano imefunguka, Watanzania tunakutana na kuzungumza juu ya maisha yetu. Watanzania tunakutana kuzungumza juu ya changamoto zetu. Watanzania tunakutana na kuzungumza juu ya kadhia mbalimbali ambazo leo tunazipitia. Hapa napozungumza, wakulima wanalia hawana mbolea. Hapa napozungumza, bodaboda wanalia, mama ntilie wanalia, babalishe wanalia, wanafunzi vyuo vikuu wanalia, hadi watumishi wa umma wanalia, polisi, watendaji, walimu, kikokotoo chao hakieleweki kwa sababu viongozi tuliowachagua, madiwani, wabunge ni wa mchongo.
Amina, amina,